Leo hapa nimepata taarifa kwamba hali ya usalama na amani kwenye kata hii ya Miyunga sio shwari. Kweli sio kweli? Na barua hiyo nimeipata hii hapa, nimeletewa jana na mimi nimerudi juzi. Juzi hiyo nilikuwa kwenye ziara na Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Aweso. Jana nilienda Ileje. Wakati narudi ndio nikakutana na barua hii ambayo barua ya wazi kwa mkuu wa mkoa wa Songwe kuhusu ukosefu wa amani Miyunga. Na kwa makofi mlioyasema, manake haya ni yana ukweli, si ndio? Yapo. Nimeambiwa wizi wa mifugo huko mkubwa kweli hapa, kweli sio kweli? Nimeambiwa kiwango cha ujambazi hapa kiko kikubwa, kweli sio kweli? Nimeambiwa mauaji hapa yapo, kweli sio kweli? Na watu wakienda wanarudi tena mitaani, kweli sio kweli? Ndio hayo nimekuja kusikiliza. Kwa hiyo mkutano huu ni wenu. Nimekuja mimi na wenzangu kuja kusikiliza kero za wananchi wa Miyunga, kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, taarifa nilizokuwa nazo zilikuwa zinakinzana na taarifa ya wananchi, na ndio maana pamoja leo naumwa nikasema kwenye jambo la usalama hakuna kuumwa na haliwezi kuchelewa. Nikasema niache vitu vyote nije hapa niwasikilize, ili sisi kama serikali tutafute ufumbuzi wa kurudisha amani inayoonekana kutetereka katika kata yetu ya Miyunga. Sasa kuna mambo ambayo yametokea, inawezekana wananchi hamjapata taarifa, lakini jana nilipopata barua yenu ikabidi niongee, nitafute taarifa kwenye vyombo vyangu vya ulinzi na usalama. Nina tatizo hili kwenye kata yangu ya Miyunga, amani hakuna. Nimeambiwa hapa kuna afisa mtendaji kata mstaafu aliuawa mwaka 2020. Alikuwa ni weo wa kule Mbozi, Zerezeta Mbozi, lakini anatoka hapa, si ndio? Lakini nimeambiwa kuna mwili mwaka jana hiyo uliokotwa mtoni, si ndio? Lakini pia kuna mwananchi mwingine alimtukana Mheshimiwa Rais na leo yuko mtaani. Hayo ndio matatu niliyoletewa na Wasamaria wema, tena kwa maandishi. Kwa taarifa ambazo ninazo, yote hayo yamefika ndani ya serikali, lakini kwa sababu utawala huu ni wa sheria, kwa lazima sheria ifuate kondo wake. Sisi kama serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, tukipata taarifa, tukipata watuhumiwa, ni kwenda kuwakamata na kuwaweka ndani. Baadaye unafanyika uchunguzi wa mwendesha mashtaka wa serikali ambao ni wakili wa serikali, anaangalia, kwa sababu yakitokea mauaji ni kesi ya jinai na anayeshitaki ni serikali. Wale walioathirika au kupoteza ndugu yao wanabaki kuwa mashahidi. Kwa hiyo serikali inampeleka mtu mahakamani, na yule mtu akipelekwa mahakamani mpaka mwendesha mashtaka ajiridhishe na ushahidi ambao usiokuwa na shaka kuhusika kwa mauaji kwa mwananchi huyo. Na ikienda mahakamani, hakimu naye ajiridhishe pasipokuwa na shaka hata chembe, na hakimu anahukumu kesi kutokana na nini? Na ushahidi. Kwa hiyo kama mwendesha mashtaka hajabaini ushahidi, maana yake hiyo kesi hata ikienda hakimu ataipiga chini. Kwa hiyo taarifa ambazo nimepelekewa, ndio maana nikasema nitawaambia, alafu nyinyi mtaniambia ukweli ili tutafute ufumbuzi na kumaliza tatizo hili. Kesi inayohusu mauaji ya marehemu wetu mpendwa Protas Siame ambaye alikuwa weo wa Zerezeta Mbozi ilifunguliwa Mwaka jana pale Tunduma, namba yake ni TDM, maana yake ni Tunduma, stroke IR stroke 1394 ya mwaka stroke 2021, na watuhumiwa watatu walikamatwa, lakini baada ya kesi hiyo kukabidhiwa mwana polisi ilishatoka pale Tunduma, baada ya kukabidhiwa wakili wa serikali kufanya uchunguzi, akawaachia watuhumiwa wote watatu kuwa huru. Amekosa ushahidi wa kuwaweka hatiani, ila kesi haijafutwa mpaka sasa, bado wanatafutwa watuhumiwa waliohusika na mauaji ya Bwana Protas. Kwa hiyo kama yupo mtu yoyote mwenye ushahidi usiokuwa na shaka, usiokuwa na visasi, usiokuwa na nongwa, usiokuwa na kukomoana, karibuni sana. Inawezekana usiutoe hapa hadharani kwa sababu majambazi ni jambazi. Unaweza ukaogopa ukiutoa hapa, labda maisha yako yatakuwa hatarini. Tumieni njia kama hii mliotumia, nileteeni ushahidi. Mimi na vyombo vyangu tutawatia nguvuni na kuwafikisha wapi? Mahakamani. Halafu mwendesha mashtaka ataendelea na uchunguzi wake. Kwa hiyo kesi haijafutwa, ila hao watatu waliotuhumiwa ni kweli waliwachiwa. Ndio taarifa nilizopewa. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote mwananchi ana ushahidi usiokuwa na shaka kwa hao watatu kuhusika kwenye mauaji hayo, karibu sana. Itakuwa umesaidia sana serikali kutokomeza mauaji na vitendo hivi vya kinyama vinatokea kwenye kata yetu ya Mihunga. Jambo la pili ni Mwalimu Mwangoka kumtukana Mheshimiwa Rais. Jalada hilo limepelekwa kwa mwanasheria mkuu mwendesha mashtaka wa serikali tarehe 3 mwezi wa 8 2021. Hilo jalada bado lipo huko, lakini kesi ile haizuii mtu kupata dhamana kwa mujibu wa sheria, kwa sababu yule bado ni mtuhumiwa, hajatiwa hatiani. Kwa hiyo na katika mkakati wa kupunguza mahabusi waliorundikana kwenye magereza, mwendesha mashtaka amempa dhamana akae nje wakati anasubiri uchunguzi wa kesi yake. Naye kesi haijafutwa, bado iko kwa mwendesha mashtaka wa serikali, anaendelea kuchunguza kuhusika kwake. Na mpaka sasa tunasubiri hilo takwa la kisheria, lakini kwenye hatua za nidhamu tumeshamsimamisha kazi tangu muda mrefu, hayupo kazini ili kuendelea kujibu hukumu yake, kesi yake. Kwa hiyo yupo nje kwa dhamana, kesi haijafutwa. Na watu wengine wangetamani kusema kamtukana rais, sasa kwa nini rais asiwe? Ni kweli wote limetugusa na wote tumesikitika, lakini nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo lazima upeleke mahakamani na ushahidi ukusanywe na uthibitike, ndio wapelekwe kwenye mahakama. Jambo la tatu ni marehemu kuuawa na kutupwa mtoni. Kesi hii imefunguliwa kwenye kituo cha polisi Tunduma kupitia namba ya ile taarifa ya tukio TDM, maana ya Tunduma, stroke IR stroke 1727 mkwaju 2021. Upelelezi unaendelea, na miongoni mwa mashahidi waliokuja kutoa ushahidi pale polisi ni pamoja na mke wa marehemu pamoja na mtoto wa marehemu. Wameshafika polisi, kama wapo hapa watazungumza ukweli huo, na kama wapo nyumbani kawaulizeni. Walifika kituo cha polisi na wametoa ushahidi wao, na serikali kupitia jeshi la polisi ikawauliza, je, kuna mtu yoyote mnamtuhumu au mna wasiwasi naye? Marehemu labda waligombana. Mke wa marehemu kasema hana anayemtuhumu, mtoto kasema hana anayemtuhumu. Kwa Kwa hiyo kesi haijafutwa, bado tuko kwenye uchunguzi wa kupata watu waliohusika katika mauaji ya ndugu yetu huyu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi mlio wema hapa kata ya Miyunga, yoyote mwenye taarifa sahihi na ushahidi, tunaomba tushirikiane, tuleteeni taarifa, tutazifanyia kazi hata kwa siri kama nilivyosema mwanzoni. Lengo hili tumalize hii hali katika kata yetu hii ya Miyunga. Lakini pia la nne, nimeambiwa kuna swala la wizi wa mifugo, na mko sahihi sana. Mimi mwenyewe nilifanya ziara kwenye magereza yetu, gereza la Mbozi na gereza la Ngwala. Gereza la Ngwala niliwakuta wafungwa peke yake, hakuna mahabusi, lakini zaidi ya 80% wote ni wezi wa mifugo, na wanatoka Momba, wanatoka Mbozi. Lakini nikaenda kwenye gereza la Mbozi, siku zile nilikuta wafungwa na mahabusi zaidi ya 364 kama miezi miwili iliyopita. Zaidi ya 50% wanatuhumiwa kwa kesi za mauaji na zaidi ya 30% ni kesi za wizi wa mifugo. Kwa hiyo mlioyasema wananchi, na sisi tumeyabaini baada ya kufanya utambuzi kwenye magereza yetu, kila mmoja kumsimamisha, wewe umekuja hapa kwa kesi gani? Wengi ni mauaji, na mauaji hayo yamefanyika Momba, yamefanyika Tunduma, yamefanyika Mbozi. Maana yake watu hawa wameua ndugu zao wa maeneo hayo. Kwa hiyo mnaposema kwamba usalama ni mdogo, ni kweli tunauona ni mdogo kutokana na takwimu tunazoziona kwenye magereza yetu. Sababu tungeona wale wauaji katoka labda mikoa ya mbali, ungesema, lakini wote wanatoka mkoa wa Songwe na wote wanatoka kwenye wilaya zetu. Ufumbuzi wa tatizo hili, wizi wa mifugo, mauaji, uko sisi kwetu wenyewe watu wa Miyunga, uko kwetu sisi wenyewe watu wa Momba, uko kwetu sisi wenyewe watu wa Songwe. Tukidhamiria kuumaliza vitendo hivi vya mauaji wa watu wasiokuwa na hatia, tutavimaliza. Sababu watu hawa wanatoka kwenye jamii zetu, wanatoka kwenye koo zetu, wanatoka kwenye rafiki zetu. Lakini changamoto tunayoipata, tunapata ushirikiano mdogo kutoka kwa wananchi. Kila mmoja anaogopa kumvika kengere paka. Kila mmoja hataki kuonekana mbaya kwenye jamii yake. Yaani anasakizia tu serikali. Kweli ni jukumu letu sisi serikali kuwalinda nyinyi na mali zenu, lakini lazima tunapokuja mtuhumiwa tupate ushirikiano kwenu kupitia wale mashahidi walioshuhudia vitendo hivyo. Mkumbuke adhabu ya mtu aliyeua ni kifo, kunyongwa na kitanzi mpaka kufa. Itakuwa ni dhambi kubwa kwenda kumnyonga mtu ambaye hakuhusika na mauaji, kwa sababu mmemtuhumu, ushahidi haupo. Itakuwa ni dhambi kubwa sana. Yaani mtu hajahusika lakini ametuhumiwa tu, ushahidi hakuna, mnampeleka mahakamani na hakimu anasema huyu anyongwe, na kumbe hajanyongwa, hajaua. Kwa hiyo ndio maana ushahidi wa mambo ya mauaji unatakiwa uwe usiokuwa na shaka. Lakini sisi serikali katika upande wetu, kila tunapoona, tunapopewa ushirikiano na taarifa sahihi, tutaendelea kuwakamata mmoja baada mwingine na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Na kwa bahati mbaya, wilaya yetu ya Momba, pamoja na mambo mazuri tuliyokuwa nayo, lakini kuna mambo mabaya yanatuchafua. Sisi ndiyo tunayeongoza kwa utengenezaji wa mabunduki bandia. Sisi ndio wakodishaji, yani mtu akitaka kumuua mtu wake anakuja kutafuta muuaji, anapatikana Momba. Bwana, na mtu ananisumbua pale, nenda usiku.
Nampa 200,000, 500,000, anakwenda kuuliwa. Lakini sababu nyingine ni waganga wanaopiga ramli chonganishi ambao mnawaita huku nini ni lambalamba. Anakuja hapa anasema yule marehemu aliyokufa hajafa, ila jirani yako ndio kamuua, yuko naye ndani. Kwa hiyo jirani naye kwa kulipa kisasi anatafuta watu anawakodisha, anawapa hela akalipe kisasi ambacho hana ushahidi nacho kumuua jirani yake kwa sababu ana lambalamba wamemwambia. Ndio maana tukapiga marufuku shughuli zote za lambalamba katika mkoa wa Songwe, kwa sababu ushahidi tulioupata kwa vijana wengi waliokuwa magerezani wanasema aidha lambalamba kamwambia kwamba kamuua ndugu yake, au lambalamba kamwambia kwamba atamtengenezea utajiri. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu zinazosababisha hali ya ujambazi na hali ya usalama kuwa tete. Lakini niwahakikishie, serikali yenu ipo, serikali yenu ipo imara, jeshi letu la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuko vizuri na tunafuatia vitendo vyote hivi, na mkitupa ushirikiano kidogo tu, ili jambo mlilosema hapa tunalitokomeza kabisa. Na niwahakikishie hii Miyunga itaendelea kuwa salama, na tunawashukuru kwa kutukumbusha na kutupa hiyo taarifa. Tutaendelea kuongeza hali ya ulinzi hapa, na kama itawapendeza tukawepo na ulinzi shirikishi pia, kwa sababu mkumbuke jeshi letu pia kama mnavyofahamu, ndani ya watumishi wa umma watumishi ni wachache, pamoja na jeshi la polisi nao hawatoshi. Hapa hatuna kituo cha polisi eh? Hatuna. Kwa hiyo niombe wananchi wa hapa, hili ni changamoto kama nilivyosema, kuitatua ni sisi. Tukusanye fursa, matofali, mawe, mchanga, kokoto, na sisi tutaleta vyombo, vifaa vya madukani, tujenge kituo cha polisi hapa hapa Miyunga ili iwe suluhu. Kwa sababu tukio likitokea hapa, mtu mpaka atoke Tunduma au atoke wapi, ni kazi kubwa. Tunawaambia hilo ni kweli, ni jukumu la serikali, lakini rasilimali fedha ndani ya serikali ni chache, mahitaji ya wananchi ni mengi sana. Na hata tunaposema mchangie, hata hizi hela tunazozileta mmechangia nyinyi. Tulichobadili tu ni mfumo wa uchangiaji. Hizi hela tukileta serikali au tukikopa, maana yake mnaokuja kulipa nyinyi wa Tanzania kupitia kodi, ushuru, tozo na mambo mengine.
Mkoa ni kuahidi nitarudi hapa. Nitarudi hapa kwa maana kuja kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Wenye viti, naomba mnipe ushirikiano. Tutaunda vile vikundi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa Miyunga iko safi. Lakini mwenyekiti yoyote yule wa kitongoji, mahali ambapo kuna kero za usalama, kwa maana wizi na udokozi na vitendo vingine vya kihalifu, niambieni, tuiteni jeshi la polisi, tutakuja. Tuna uwezo kabla ya kituo cha polisi kujengwa, tuna uwezo wa kuleta gari tukalala huku tukafanya doria. Asanteni sana.